Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu za KTN Leo ambazo huanza mwendo wa saa 12:30. Naitwa Mary Kilobi.
Naam, karibu tena mtazamaji, basi kwa taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kutoka kwa wanahabari wenzetu mbali mbali.
Jina langu ni Hussein Mohamed, nitakufahamisha kuhusu mvutano kati ya maafisa wa polisi na wahudumu wa jua kali katika eneo la Grogan.
Wanawake kutoka kaunti ya Kisii wajihami kwa mbinu za karate kukabiliana na wabakaji. Je, wataweza ngumi na mateke? Mimi ni Agnes Penda.
Naibu Rais William Ruto amepata afueni baada ya mahakama ya ICC kukubali ombi lake la kutohudhuria vikao vyote katika mahakama hiyo, japo amepewa masharti. Mimi ni Zubeda Kome.
Karibu. Hali ya mshike mshike ndiyo iliyotanda katika mzunguko wa Globe kufuatia makabiliano kati ya polisi na mekanika wa eneo la Grogan. Wapita njia pia hawakusazwa wala magari ya binafsi.
Mzozo huu umetokana na kipande cha ardhi cha ekari zaidi ya 100 ambacho kinachoaminika ni mali ya msikiti wa Jamia. Agizo la kuwatimua mekanika hao ndio ambao lilikuwa sababu ya makabiliano hayo mapema hii leo asubuhi.
Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa asubuhi ya leo katika eneo la Grogan. Mvutano kati ya maafisa wa polisi na mamia ya mekanika wanaofanya kazi katika gereji lililoko katika eneo la Grogan. Na matokeo yake ikawa ni hali ya mshike mshike, kwani mekanika hao walikabiliana na walinda usalama wakipinga kufurushwa kutoka eneo hili ambalo wamekuwa wakilitumia kama mahala pao pa kufanyia kazi kwa takriban miaka 20 na kusema kuwa hawataondoka kamwe kutoka mahala hapa.
Adjacent land. In fact, the fence is the same. So we don't see the reason why order is not negotiable. We shall make sure that that mosque is built there and they move to their new land where they were bought. It is just adjacent land.
We go and seek audience with probably the deputy president. Yeye ndio anasemanga yeye ndio mkubwa wa mahasla. Hawa ndio mahasla.
Kwa wengine walitumia fursa hiyo na kuvunja magari na hata kuhusika katika wizi wa mali, na kwa wale ambao hawakuwa na bahati walisalia chini ya mkono wa sheria. Ilichukua juhudi za seneta wa Nairobi Mike Mbuvi almaarufu Sonko, ambaye alifika katika uwanja huu unazozaniwa na kuwatuliza mekanika hao wanatakiwa kuondoka kwenye ardhi hii inayomilikiwa na msikiti wa Jamia.
And this area, it was a public land. We want to know watu wali acquire mashamba namna gani hapa. Na kama mtu ameacquire shamba kwa njia sawa, ni haki yake, we will buy that land. Tupatie hawa vijana mahali ya kufanyia kazi. Hatutaki crime rate Nairobi iende juu.
Kwa sasa ndio taswira katika eneo hili la Grogan, maafisa wa polisi wakiweza kushika doria katika eneo hili baada ya mvutano ulioshuhudiwa hapo awali. Kauli mbiu iliyotolewa na maafisa wakuu wa serikali waliofika hapa ni suluhu ya kudumu iweze kutolewa. Hussein Mohamed, KTN Leo katika eneo la Grogan, Nairobi.
Ikiwa haujui kutupa teke au ngumi, basi umo taabani mtazamaji, kwani kulingana na wanawake kutoka eneo la Nyanguru katika kaunti ya Kisii, walirudi darasani sio kushika kitabu na kusoma, bali kujifunza kupigana karate ili kuweza kukabiliana na wabakaji.
Na mtazamaji, jumla ya wanawake watano kila mwezi katika kijiji hicho hubakwa na watu ambao hujificha njiani au mashambani.
Ni mkutano wa kina mama unaofanyika kila siku. Ungedhani mada ni kujadili maswala wanawake nyumbani, lakini
One.
hili ndilo limewaleta hapa uwanjani. Wanawake kutoka kijiji cha Nyanguru, kaunti ya Kisii, wanapigania haki zao.
Chudan uchi uke.
Wamekusanyika kufunzwa ujuzi wa karate na kila mmoja hapa anaonekana mwenye hamu ya kujua jinsi ya kurusha teke.
One. Pa, okay. One. Pa, okay.
Ni wanawake zaidi ya 30 kuanzia wasichana, wanawake wa umri wa makamo na kina mama wakongwe. Ni hadhira tofauti kabisa na mchezo huu uliozoeleka kuwa na washiriki vijana au wanaume wa miraba, lakini wanawake hawa wamejitokeza kwa lengo moja tu, kupambana na wabakaji wanaowavizia njiani na kuwadhulumu.
Wamama, kwa maana hatuna nguvu zenye zitaweza mwanaume, tukuje tufanye mazoezi ya hii karate, ndio tuone hata tukienda mtoni, hata tukienda kutafuta kuni, Tukipatana na hawa wanaume hata tunapambana na wao.
Minto mwanyagetinge.
14 kati yao wamewahi kubakwa na baadhi wamepata watoto kufuatia tendo hilo la kinyama.
Saa zingine naamuka saa 11. Sasa saa 11 hii ndio unapata wanakaa kwa mtoni. Sasa na pale kwa mtoni si yuko kizani. Sasa kuna mtu anakuja vile hujamuona.
Jumla wanawake watano kila mwezi hujipata wamebakwa katika kijiji hicho na wabakaji wanaojificha mashambani, mitoni na hata njiani, huku wale wanaohusika na ubakaji wakiwa hawajatiwa nguvuni ingawa wanafahamika. Mwalimu wao alianzisha mpango huu anaeleza haikuwa rahisi. Kwa wanawake hawa wana matumaini ya kupata mbinu za kabiliana na wabakaji kwa ngumi na mateke na kuwashinda. Agnes Penda, KTN Leo.
Basi ni matumaini yangu kwamba hizo mbinu ambazo wamepewa hii leo zitaweza kuwanusuru kutoka mikononi mwa wabakaji. Tukiendelea na taarifa zetu, majaji wa mahakama ya ICC wamekubali ombi la mawakili wa naibu rais William Ruto la kutaka Ruto kuruhusiwa kutohudhuria vikao vyote wakati wa kusikizwa kwa kesi ambayo inamkabili katika mahakama hiyo. Majaji hao wameelezea kuwa uamuzi huu umetokana na majukumu yake kama naibu wa rais na kwamba uamuzi huo haujachochewa kisiasa. Jaji mmoja hata hivyo hakukubaliana na sababu iliyotolewa. Je, afisi ya kiongozi wa mashtaka ina hiari ya kukata rufaa kuambatana na uamuzi huu?
Ni kupitia ombi kwa mahakama ya ICC kupitia mawakili wake, ambapo naibu rais William Ruto anayekabiliwa na kesi ya jinai katika mahakama hiyo aliwataka majaji kumruhusu kutohudhuria mwenyewe vikao wakati wa kusikizwa kwa kesi yake inayotarajiwa kuanza tarehe 10 mwezi Septemba mwaka huu ili kumwezesha kuendesha shughuli serikalini. Kwa kauli moja, baadhi ya majaji wamekubali ombi hilo japo kwa masharti.
He is still required to be present at the entirety of the opening statements of all parties and participants, the entirety of the closing statements of all parties and participants, when victims present their views and concerns in person, the entirety of the delivery of judgment in the case, the entirety of the sentencing hearing, if applicable.
Isitoshe, kutokuwepo kwake katika mahakama hiyo kila anapohitajika sharti kuwe katika msingi wa majukumu atakayokuwa akitekeleza chini ya afisi yake, na iwapo atakiuka masharti yaliyowekwa.
Violations of any of these conditions may result in the revocation of the excusal and or the issuance of an arrest warrant as appropriate.
Japo mkataba wa Roma kipengee 63 kinasema sharti mshukiwa ahudhurie vikao wakati wa kusikizwa kwa kesi yake, majaji hao wameeleza kuwa hatua yao ya kumruhusu naibu rais kutohudhuria vikao vyote inatokana na majukumu ya afisi yake.
The chamber stresses that the excusal is purely a matter of striking a reasonable balance to accommodate the important function that Mr. Ruto must perform as Deputy President of Kenya.
Mahakama hii pia imetaka ieleweke kuwa uamuzi huu hauna mwingilio wowote wa siasa wala haujachochewa na mamlaka aliyonayo naibu rais William Ruto. Wameongeza pia kwamba iwapo atapatikana na hatia, uamuzi wa mahakama utatolewa bila kujali iwapo au la anashikilia mamlaka makuu serikalini.
It should be noted that Mr. Ruto is not on trial in his capacity as Deputy President of Kenya. He is being tried in his individual capacity for allegations of crimes made against him personally.
Jaji Olga Herrera Carbuccia hata hivyo hakukubaliana na sababu zilizotolewa katika uamuzi huu. Upande mwingine, mwanahabari Joshua Arap Sang hata hivyo atatakiwa kuhudhuria vikao vyote wakati wa kusikizwa kwa kesi yake. Na pia uamuzi wa leo hautoathiri kwa vyovyote vile kesi inayomkabili Rais Uhuru Kenyatta. Zubeda Kome, KTN Leo.
Jamii ya raia wa Nigeria humu nchini imetoa kilio kwamba wanalengwa katika vile vita vya kupambana na dawa za kulevya vilivyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Malalamishi haya yanakuja huku hatma ya maafisa 7 wa uhamiaji pamoja na wafanyikazi 5 wa shirika moja la ndege humu nchini wanaoshikiliwa nchini Nigeria ikiwa haijulikani. Raia hawa wa Kenya walikuwa wamemsafirisha Anthony Chinedu na raia wengine wawili baada ya kufurushwa humu nchini.
Anthony Chinedu ni mmoja wa raia wa Nigeria ambaye amejipata katika upande mbaya wa sheria kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwamba raia wa kigeni wanaodaiwa kuhusika na biashara ya mihadarati humu nchini waione Kenya paa. Safari ya Chinedu nchini imetia kikomo alipofungishwa safari kurejeshwa Nigeria, lakini sasa jamii ya raia wa Nigeria hapa nchini wanahisi wanalengwa kimakosa.
Wanaharass watu, wanachukua pesa kwa watu, sema wewe ni huyu, wewe ni wewe, unauza hii, unauza hii. So you see, it creates a lot of fear in the hearts of many people, innocent people.
But what is happening to me is not the real thing.
Suala hili la kurejeshwa kwa Chinedu Nigeria limezua baa. Maafisa uhamiaji na wafanyikazi wa ndege ya East African iliyompeleka Chinedu na raia wengine wawili wanashikiliwa mahabusu nchini humo.
Tuko hapa na embassy representatives wanaongea, but so far hatujajua the way forward. Tumekaa hapa, nguo kubadilisha ni shida, maisha ni ngumu. Given the fact that we came with a hired plane, so there was no visa, ilikuwa ni kufika na kurudi, so you can't move anywhere. You stay in the same place like a prisoner.
Familia zao na Wakenya hawana majibu kuhusiana na sakata hii, na serikali nayo lake ni.
And I think because it involves two different countries, it will not be in order for me to say at this juncture where we stand.
Inadaiwa kwamba kushikiliwa kwa Wakenya hao ni njama ya Chinedu kushinikiza kurejeshewa mali yake aliyowekeza hapa nchini.
Siku 10 zilizopita, karibu siku 10, aliniambia kuwa atakuwa anaelekea nchi ya Nigeria kuweza kumpeleka Chinedu pamoja na wenzake, ambapo alisema atarudi baada ya siku moja ama mbili, lakini kufikia siku ya leo hadi sasa hajakuja.
Ni kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa, isijulikane ni vita dhidi ya dawa za kulevya kutumbukia nyongo au kuna fiche kuhusiana na sakata hii. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mke wa mshukiwa wa ugaidi Kasim Omolo aliyeuawa na maafisa wa polisi katika operesheni iliyoendeshwa hapo jana Kisauni, hii leo amehukumiwa na mashtaka matano ya kumiliki silaha na vilipuzi. Mshukiwa Fatuma Mohamed Masuo aliyefikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Mombasa Stephen Riech alihukumiwa kwa kupatikana na bunduki aina ya AK47 na bastola kinyume cha sheria. Aidha, alihukumiwa kwa kupatikana na guruneti 2 na mizunguko 212 ya risasi. Maafisa wa polisi wa pwani mwa nchi wameimarisha vita dhidi ya ugaidi ambapo watu wawili wameuawa kwa siku chache ambazo zimepita. Karibu kwa taarifa za biashara. Kamati ya bunge kuhusu bajeti imekosoa pendekezo la serikali la kununua jumba la shilingi milioni 700 litakalojengewa afisi ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Mary Emaase amewaambia wanahabari kwamba kamati yake imependekeza kwamba Wizara ya Fedha iangalie upya swala hilo na kupunguza gharama ya kumpatia Kibaki afisi. Anasema sheria inaruhusu afisi hiyo ya rais mstaafu kuwa yenye ukubwa usiozidi mita 1000 mraba.
We've actually advised the Cabinet Office to go and revisit. And then also looking at the act that has provided for that facility for the retired president. The required acreage or size of the office should not exceed 1,000 square meters. But looking at what has already been budgeted for, that calls for the 700 million, it's 3 acres of land, which we've actually, that is why we have sent them back to relook at the whole program and come back to us with having actually abided by the requirements of the act. So we want to believe that, and we've also proposed that they could look for other alternative options, cheaper, So that we can save this government and spare some more resources from the 700 million and that could be reallocated to other more needy programs. Yes.
Mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya michezo. Ligi kuu ya soka humu nchini itarejea tena wikendi hii baada ya kipindi cha mechi za kimataifa kukamilika, huku kukiwa na mechi 8 ambazo zimepangiwa. Klabu ya Ulinzi Stars itacheza na City Stars katika uwanja wao wa Afraha huko Nakuru, huku Bandari wakigaragazana na Chemelil Sugar katika uwanja wa Mbaraki kule Mombasa. Viongozi wa ligi kuu Thika United watakuwa na kibarua cha kuhimili Western Stima, huku vijana wa John Kamau wakinuia kusalia katika kilele mwa ligi hiyo. Klabu ya Sofapaka na AFC Leopards watamenyana katika uwanja wa City siku hiyo hiyo ya Jumamosi, huku Muhoroni Youth wakilikunja jamvi la Jumamosi dhidi ya Sony Sugar. Siku ya Jumapili, Mathare United watakabana koo na wanabenki wa KCB. Homeboys watakuwa nyumbani kwao Bukhungu dhidi ya mabingwa watetezi Tusker, huku Karuturi Sports na Gor Mahia wakiwa katika uga wa Afraha siku hiyo ya Jumapili. Viwango vya mashindano ya ndondi humu nchini vimepungua sana kiasi cha kwamba waandalizi wamewapa kisogo wapenzi wa mchezo huo. Huenda ni kwa mantiki hii ndiposa wapenzi wa mchezo huo huko Pwani wamejaribu kurejesha hadhi ya mchezo huu kama ilivyo miaka ya nyuma. Kumekuwa na ndondi katika ukumbi wa Bandari maeneo ya Makande, angalau kuhakikisha kwamba vijana wamejishughulisha badala ya kuingilia mambo yasiyo na msingi kama vile dawa za kulevya, huku wakijipatia lishe kupitia mchezo huo. Weekend hii kulikuwa na siku tatu za ndondi, huku timu ya Pwani ya pamoja ikiwa na wanandondi watano ambao waliotamba katika fainali hizo. Wanajeshi walikuwa na idadi ya wanandondi watatu, ilhali magereza ilikuwa na wawili katika fainali hizo.
Na basi mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa zetu za Jumanne ya leo. Mimi ni Mary Kilobi, uwe na usiku mwema na ungana nasi tena hapo kesho.
Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa kuanzia saa 12:30 hadi sasa ambapo tunatamatisha. Niite Manzu, kesho ni siku pia, tukutane panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri.